Wa uhiya ilayya, na nimefunuliwa wahai, hadha alquran, hii Qurani, liundhirakum bihi, ili niwahofishe kupitia hiyo Qurani. Maana yake nini? Kama bila ya Qurani mtu hawezi kuhofishika, bila ya Qurani mtu hawezi kukatazika, bila ya Qurani mtu hawezi kuamrishika. Na ndiyo maana Mtume sallama akasema katika hadithi, mtu yoyote ambaye laisa fi qalbihi au fi jawfihi shay'un min alqurani kalbaiti lkharab, ikiwa mtu hana chochote katika Qurani ni sawasawa na jumba bovu, kwa maana huyu mtu madudu yote na mabaya yote atakuwa ameyakusanya, kwa sababu Qurani yenyewe ni mawaidha mwenye nayo inamkataza na kumuamrisha. Kwa hivyo Allah anasema, wambie jamaa zako, wa uhiya ilayya, nimefunuliwa wahai mimi, li hadha alquran, hii Qurani, liundhirakum bihi, ili niwahofishe kwa kupitia Qurani hiyo, waman balagha, na yoyote itakayomfikia Qurani popote alipo, tayari inamuhusu hiyo Qurani. Ay wa auha ilayya hadha alquran, Mwenyezi Mungu amefunua wahai kwangu, liundhirakum bihi, ili niwahofishe kwa Qurani hiyo, ya ahla Makka, wa undhira, na nimkhofishe, kulla man balaghahu alquran, kila ambaye itamfikia Qurani, minal arabi, iwe Waarabu, wal ajam, na wasiokuwa Waajemi, ila yaumil qiyama. Kitabu hichi kisimame kuwahofisha watu, kitabu hiki kisimame kuwapa bishara watu mpaka kitakapofika kiyama. Hakitakuja kitabu kingine na wala kitabu hiki hakitabadilika. La mubaddila likalimatihi, hakuna uwezekano wa kubadilishwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani hii ila yaumil qiyama. Qala Ibn Juzi, Ibn Juzi anasema wal maqsudu bil aya, kilichokusudiwa katika aya hii al-istishhadu billahi, kutoa ushahidi kwa Allah, alladhi, ambaye huwa akbaru shahada, yeye ndiyo shahidi mkubwa kabisa, na ushahidi wake ndiyo ushahidi namba moja, ala sidiqi rasulillahi, juu ya ukweli wa mtume wa Allah, wa shahadatullahi bihadha, na ushahidi wa Mungu kwa hili, hiya ilmuhu, ni kule kujua kwake Allah, bisihhati nubuwati sayyidina Muhammadin, kwa kusihi unabii wa bwana wetu Muhammad, wa idharu muujizatihi, na kudhihirisha muujiza wake, addalati ala sidiqihi, ambao unafahamisha juu ya ukweli wa Nabii Allahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana, anasema wama arsalnaka, hatukukupeleka Muhammad, illa kafatan linnasi, isipokuwa wewe tumekupeleka kwa watu wote. Mtume Muhammad ni wa viumbe wote. Wakala, akasema tena subhana katika surati Hud, akasema tena subhana, tabarakalladhi nazzala alfurqana, ametukuka na kuzidi kheri yule Bwana aliyoiteremsha Qur'ani ala abdihi, Amemteremshia mja wake Muhammadi liyakuna lilalamina nadhira, ili Muhammadi awe kwa walimwengu wote, awe mkhofishaji. Tuna wajibu wa kuifikisha dini ya Allah mahala popote duniani. Waman yakfur bihi, ama mtu atakayeikataa Qur'ani baada ya kumfikia, ikamwambia hili haramu, yeye hakuliharamisha, ikamwambia hili wajibu, yeye hakuliwajibisha. Waman yakfur bihi minal ahzabi, katika mataifa mbalimbali, fannaru mau'iduhu, mtu atakayeikataa Qur'ani moto ndicho alichoalikiwa, haendi mahala pengine isipokuwa ni motoni. Bila ya kuishi na Qur'ani hakuna kupata pepo. Bila ya kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi hakuna kunusurika na moto. Ndiyo Mungu anatuambia, na mtu yoyote atakayeikataa Qur'ani akenda nayo kinyume Qur'ani, fannaru mau'iduhu, moto ndiyo maalikio yake. Waislamu ndiyo maana wasiokuwa Waislamu wanafanya kila wanaloweza kuitoa Qur'ani katika maisha yetu Waislamu, kwa sababu wanajua bila ya kuondoka Qur'ani katika maisha yetu hatuwezi kuikataa ndoa ya jinsia moja, hatuwezi kukataa na tukasema riba haramu, hatuwezi kukataa na tukasema bila ya kuhukumiana na kitabu watu watakwenda motoni, mahukimu hao wanakwenda motoni. Wanajua kama bila ya kuiondosha Qur'ani katika mfumo wa maisha hawajaweza kututoa katika mstari wa sawasawa, kwa sababu sisi Qur'ani ndiyo taa yetu, Qur'ani sisi ndiyo dira yetu, Qur'ani sisi ndiyo barabara yetu ya kufika salama kwa Mola wetu. Kwa hivyo makafiri hilo wanalijua, na ndio wanaziandama nchi zetu hizi za kinyonge, wanalazimisha kwamba Qur'ani iondoke katika mzunguko wa masomo ya skuli. Masomo ya skuli, masomo ya dini yasiwe na thamani yoyote. Mtu akisoma sawa, asisome hakuna tatizo lolote. Mtu akipasi masomo ya dini aonekane hana maana yoyote na wala asipate ajira kwa uwepesi huo. Watu wanataka sayansi, wanadhani sayansi ndiyo inaweza ikaumba na kutengeneza maisha yakawa mazuri. Uhalisia, tungelisoma ilmu ya dini tukaifanyia kazi, wallahi tusingeliangaika sisi kutafuta wataalamu wowote. Mungu mwenyewe angelitutengenezea maisha yetu. Huo ni uhalisia na ukweli. Lakini kama utalizungumza hilo katika dunia yetu ya leo, watu wanaweza wakakushangaa na wakakuona wewe umechelewa sana, wewe utarusha ndege kwa kusoma Qur'ani, wewe utakuwa daktari kwa kusoma Qur'ani wewe. Tungelisoma Qur'ani, tungelirusha ndege na tungelikuwa madaktari na tungelifanya mengine, kwa sababu hayo angeliyasimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu tumeaminishwa na sisi tukaamini bila ya kusoma science, basi mambo hayo hayawezi kutengenea maadamu tumeshakwamishwa huko. Kutoka huko ni kazi ngumu sana. Lakini ukweli wa mambo, Qur'ani ndiyo kila kitu.